Kwa ukuu wako na nguvu zako, Baba yetu wa mbinguni, ufalme wako uje na mapenzi yako yatendeke katikati yetu, watoto wako na watumishi wako, siku zote tena na wakati wowote tena. Twakushukuru kwa sababu ya wema wako, fadhili zako na ukuu wako, Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Baba wa utukufu na Mungu muweza. Ninaomba tena neema yako ikae nasi na uweza wako ukae nasi na nguvu zako. Asante kwa wakati huu. Asante Roho Mtakatifu, tawala. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatimizwe. Ninazivunja na kuziharibu kazi zote na nguvu zote za adui, roho ya masumbufu, roho ya mahangaiko, roho ya uharibifu kwenye anga, popote pale kwenye ardhi, popote pale walipo watoto wako, watakatifu wako na hata walio watu wako. Ninaomba nguvu yako ipite sahi na kuondoa kile kilicho kinyume cha yule mwovu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kutupenda na kwa kutuwezesha tena sahi kwa neema yako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe, atukuzwe milele Bwana Mungu wa utukufu. Na kwa neema yake tena tunaendelea kumwabudu, kumtukuza, kulisikia neno lake takatifu lenye nguvu. Karibu upate mafundisho ya Bwana. Habari za wakati huu, nikupe pole wewe ambaye una maumivu katika mwili, una udhaifu, una hofu na mashaka. Hivyo vyote viondoke kwako kwa jina lile lipitalo yote la Yesu, katika uweza wa nguvu za Roho wake, Roho wa ufufuko anayefufua, akuinue tena uweze kusimama na kuendelea kutembea. Pole katika yote ambayo umeyapitia, umekutana nayo asubuhi hii. Bwana Mungu akutazame kwa huruma na kwa rehema na akuwezeshe sasa katika jina la Yesu Kristo. Karibu pia tumsifu Bwana. Endelea kumwimbia nafsini mwako, rohoni mwako, endelea kumtukuza kwa sababu anapenda kutukuzwa. Ni muhimu, yastahili, yafaa tumsifu yeye aliye muumba wetu na mwokozi wetu. Yesu, Yesu namuamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Karibu tupate kusifu pamoja. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namuamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake ni kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami daima. Yesu, Yesu namuamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake ni kweli. Roho Mtakatifu, twakuomba tufundishe, tufunulie kwa neema yako Yesu. Naomba ufunulie na akili zetu tupate kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu. Ninaamini hautatoka bure, hautatoka bure, utatoka na kitu kwa msaada wa Yesu, kwa neema yake, na hautasikiliza ikawa ni bure ibada hii, huduma hii, lakini kwa sababu Mungu ameiruhusu, ameiweka, inafanya, inafanya, inatenda, itatenda jambo nafsini mwako, mwilini mwako na maishani mwako. Yesu ni wa thamani, ametupa kwa wa thamani. Yesu tumwamini, ahadi zake ni kweli milele yote na milele yote. Usikubali kurudi nyuma kamwe, usikubali kushindwa, usikubali kusimama Na kuacha kuendelea na safari katika Yesu. Endelea katika jina la Yesu Kristo. Na Baba anapenda watu ambao wanamfuata, wanaendelea kumtafuta. Anasema tumtafute kwa sababu anapatikana, tumuite naye ataitika. Yeye yupo, anatungoja, anatutazama. Na tunaendelea na mahali pengine ndipo anaposema anawatafuta watu fulani. Mungu kuna watu anawatafuta, anawatafuta. Sasa tunapolindwa, sababu yeye ndo anatulinda, lakini tunapokataa kurudi nyuma, tunapoendelea, Mungu anatafuta watu wa aina hiyo. Na hapa tunaingia katika kitabu cha Yohana sura ya 4. Kuna jambo kubwa muhimu sana ambalo lingepaswa kutafakariwa sana kwa nyakati hizi ndani ya kanisa, ndani ya ulimwengu, lingepaswa kuangaliwa sana kwa makini, ambalo Yesu aliwahi kulisema, Yesu aliwahi kufundisha, Yesu aliwahi kupagusa mahali hapa, na ni hii: waabudu halisi, wanaomwabudu halisi Mungu wa kweli na wa pekee, waabudu halisi mbele za Mungu. Mungu anawatafuta waabudu halisi wamuabudu. Na tunaposema kusonga mbele, tunaposema tunalindwa na yeye, yeye anawatafuta wenye haki wake, anawatafuta wakamilifu, anawatafuta. Mungu anatafuta waabudu halisi. Kwa hiyo hapa tunaona habari ya waabudu halisi mbele za Bwana, sura ya 4 mstari ule wa 23. Angalia Yesu anavyosema ninyi, mstari wa 23 anasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa maana saa inakuja na saa ipo, saa inakuja na saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Biblia yake anasema, Yesu anasema, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu anatafuta watu kama hao wamwabudu. Bwana asifiwe. Katika ujumbe huu kuna mambo kadhaa tuyaone. Saa au muda, muda ambao unakuja. Hiyo saa ni ipi? Hiyo saa anayosema Yesu ni ipi? Tukisema saa au kwa maana nyingine muda, hiyo saa au huo muda ni upi ambayo Yesu anausema? Lakini pia cha pili, saa au huo muda upo, huo muda anasema upo. Lakini jambo la tatu, Mungu Baba awatafuta waabudu halisi, anawatafuta waabudu halisi. Je, waabudu halisi wapo? Hao waabudu halisi mbele za Mungu Baba, je, wapo? Idadi yao ni kubwa au ni ndogo? Ni mambo muhimu ya kuyachunguza na kuyaangalia tunapoendelea kumsogelea, kumtafuta au kuitwa Wakristo. Tunapoitwa Wakristo, haya ni mambo muhimu na makubwa kuyahakikisha katika maisha yetu, katika imani ya Yesu Kristo. Hiyo saa anayosema Yesu ni ipi? Na Mungu Baba anatafuta watu wamwabuduo halisi. Je, waabudu halisi wapo? Muda, saa hii anayosema Yesu. Haleluya. Na niende kidogo mahali nikuonyeshe kuna vitu Mungu anatafuta au kuna watu ambao Mungu anawatafuta. Moja umesikia, ngoja tuone na ya pili katika Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 28. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari ule wa 9. Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari ule wa 9, neno la Mungu nasema, nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kukubali, kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikira. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Nataka ulione lile neno hutafuta tafuta, kwa maana Bwana Mungu hutafuta tafuta mioyo au watu wenye mioyo ambayo inamwabudu, mioyo ambayo inamtumikia, kwa kuwa Mungu hutafuta. Narudia tena pale, narudia tena pale. Mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Mungu anatafuta mioyo inayomwabudu, inayomtumikia, iliyo safi mbele zake. Mungu anatafuta watu wenye mioyo ya namna hii, kwa maana Bwana hutafuta tafuta. Kumbe Mungu anazunguka akitafuta watu wenye mioyo ambayo inamtafuta kwa roho na kweli. Twende tuone tena katika Isaya 66 mstari ule wa pili. Isaya 66 na mstari ule wa pili, tuone tena watu wanaotafutwa na Baba wa mbinguni, watu ambao anataka waendelee na ambao anataka wamtafute ni wa aina hii. 66 Isaya mstari ule wa pili. 66 mstari ule wa pili. Isaya 66 mstari ule wa pili. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Angalia mstari unaofuata. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Mtu aliye na roho iliyopondeka, atetemekae anaposikia neno langu. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu ambaye ndani yake ana roho iliyopondeka, lakini amejaa hofu ya Mungu, anatetemeka ndani yake anaposikia neno la Bwana. Wao Mungu anatafuta watu wenye mioyo ambayo ndani yake imejaa ucha Mungu, imejaa hofu ya Mungu, imejaa unyenyekevu. Anaitafuta mioyo ya namna hii, anatafuta watu wa namna hii, ndio Mungu anawatafuta. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu anawatafuta. Alafu tunaporudi sasa tena kwenye Yohana tulioisoma sura hii ya 4 mstari wa 23 mpaka wa 24, anasema maana Mungu awatafuta watu kama hao. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu anawatafuta. Mungu anatafuta watu wa namna hii. Anatafuta hata walio katika giza watoke gizani ili waje wamtukuze, wamwabudu katika roho na kweli. Anawatafuta wenye dhambi. Yesu alikuja kutafuta wenye dhambi ili wamwabudu, ili wamtumikie, ili wawe watumishi wake, wakae kwake. Anatafuta watu wa namna hiyo. Yesu anakutafuta, Mungu anakutafuta. Una moyo uliopondeka ambao unatetemeka saa unapolisikia neno la Mungu. Una moyo uliotetemeka, una namna ambayo ndani yako unavutwa kuendelea kutubu mbele za Bwana, kuendelea kunyenyekea mbele za Bwana Yesu. Hili Mungu anapendezwa nalo, anafurahishwa nalo. Narudi kule kwenye Yohana ambako Yesu anasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo. Saa inakuja na saa ipo. O, waabudu halisi mbele za Bwana. O, waabudu halisi. Na Yesu amesema saa ipo na saa inakuja. Je, tunaendelea kusubiri saa ije au tayari saa ipo? Wakati uliokubalika ndio sasa. Saa iliyokubalika ndio sasa. Wakati uliokubalika ndio sasa. Saa ya wokovu ndio sasa. Na kama saa ya wokovu imefika, basi hatuwezi kuokolewa, hatuwezi kuitwa waliookolewa alafu tusimwabudu katika roho na kweli, tusimwabudu kwa halisia. Kuna halisi na isiyo halisi, au niseme kuna kopi na isiyo kopi. Mtu anayemaanisha na anayejaribisha, anagusagusa, anabahatisha bahatisha. Tunaposema halisi, Maanake kuna mwingine anabahatisha bahatisha, hana uhakika, au anafanya kitu ambacho sio chenyewe, anafanya ibada sio yenyewe, anaabudu lakini haabudu Mungu halisi, hamwabudu Mungu aliye Baba, aliye Mwokozi, aliye Muumba. Anaabudu vingine, anafanya mengine. Mungu anatafuta waabudu halisi. Je, waabudu halisi wapo? Hao waabudu halisi wapo? Wapo. Idadi yao ni kubwa au ni ndogo? Hapa ni mahali au ni mambo muhimu sana ya kuchunguza, na tunachunguza mtu mmoja mmoja ajichunguze. Wewe mwenyewe ujichunguze. Kweli unamwabudu Mungu kiuhalisia? Unamwabudu Mungu katika roho na kweli? Unamtafuta kwa moyo wako wote? Haya Mungu anapendezwa nayo, na yeye anatafuta tafuta watu wa namna hii. Mungu anawatafuta, anapendezwa na watu hawa ambao wanamwabudu katika roho na kweli, wanamwabudu katika uhalisia, kwa sababu muda tayari upo, ametupa. Na ukumbuke anasema katika Amosi, kuna wakati huu muda utaondolewa, neema itaondolewa. Anasema iko siku inakuja, oh, hatutalisikia tena neno, hatutasikia tena, hatutakuwa na nafasi ya ibada ya kutafuta neno, ya kuokoka, itakuwa imeondolewa. Kama vile Nuhu ambavyo alikuwa amepewa nafasi, akawaambia wale watu wakapewa nafasi ya kutubu, nafasi ya kuingia kwenye safina, nafasi ya kuingia kwenye wokovu, nafasi ya kuingia kwa Mungu Baba, lakini wakaendelea na anasa za dunia, wakaendelea kujimwaga duniani na kuacha kunyenyekea kwa Mungu mtakatifu. Mwisho wake safina ilipokamilika na Mungu akafunga milango, alafu Nuhu na jamaa yake wakaingia. Watu wengine wakaanza kuteseka mara baada ya mafuriko ya maangamizo kuachiliwa, wakateseka, wakalia, wakakumbuka aliyokuwa akiwaambia Nuhu. Mungu anatafuta watu ambao watamwabudu katika uhalisia. Unaposikiliza hili neno la Mungu, ulisikilize kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, rohoni mwako. Uwe tayari, unapenda kusikia mafundisho, unapenda kusikia kutoka kwa Bwana. Unapoendelea kumtafuta, basi umtafute kwa nguvu zako zote na kwa kumaanisha. Unapotoa sadaka, toa sadaka kwa kumaanisha. Usitoe alafu kaanza kusema sema, usitoe alafu kaanza kunung'unika au kulaumlaumu. Ukimtolea Mungu na una uhakika kwamba amekuruhusu kutoa sadaka hapo. Shida ni kwamba wakati mwingine tunatoa sadaka kwa kufuata mkumbo, tunatoa sadaka kama sheria tu, kama jambo la kawaida kawaida, lakini ukiitoa kwa kusikiliza Roho Mtakatifu amekwambia upeleke wapi hiyo sadaka, utamtolea Mungu hiyo sadaka kwa moyo wote na kwa imani na katika roho na kweli. Unapoimba, ikiwa unaimba, sio kwamba unaimba uonekane. Watu wengi wanaimba, wanakwaya wengi wanaimba ili waonekane. Ndio sababu ikitokea siku moja wakati wa ibada Roho Mtakatifu akaongoza kwamba mtumishi azuie kwamba siku hiyo wasiimbe, utaona wamenuna, wamekasirika. Kwa nini wakasirike? Maana yake hawakujua wameenda kufanya nini, hawakuongozwa na Roho. Kwa hiyo wetu wanataka kufanya kitu waonekane, wanataka kufanya kitu ili watu wafurahie. Usifanye kitu ili kwanza watu wafurahie, ili kwanza Baba wa mbinguni afurahi, alafu akifurahi watu watafurahi furaha iliyo ya kipekee. Kwa hiyo katika kufanya jambo lolote mbele za Bwana, tunahitajika kufanya kwa roho na kweli, kiuhalisia, kwamba ninamjua aliyeniumba, ninamjua aliyenipa hivi vyote, natakiwa kumtolea, natakiwa kuitoa sauti yangu, kumwimbia, kuhubiri, kumtukuza, natakiwa kufanya kwa moyo wa kupenda, sababu anatafuta watu wenye moyo wa kupenda, waliompenda yeye kwa moyo wao wote. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiabudu kama vile ni kopi fulani. Abudu halisi, onyesha toka ndani yako kwanza, ndani, sio nje, sababu watu wengine wanaabudu kwa nje, lakini ndani hakuna ibada.
Usiabudu kwa nje, abudu kwanza kwa ndani, moyoni mwako, moyoni mwako, alafu kutachanua huku nje, kutatokeza kwa nje, na Bwana anaona mpaka moyoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Na Mungu anataka tumwabudu, na ameelekeza na ametuelekeza na ametuelekeza. Nisome katika Luka sura ile ya kwanza mstari wa 73. Kitabu kile cha Luka, kitabu kile cha Luka nitasoma tena pale. Je, waabudu halisi wapo wanamwabudu kiuhalisia? Lakini wako idadi kubwa? Kwa hakika ni wachache wanaoabudu katika kanisa, ambao kweli wanaabudu kwa roho na kweli, si wengi, ni wachache. Na Yesu anasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Angalia basi usije ukawa ni mojawapo ya wale wengi wanaopotea, bali ukawe ni mmojawapo ya wale ambao wameokolewa, wako katika njia ya Bwana. Luka sura ile ya kwanza, Luka 1, nianzie mstari wa 73 hadi wa 78. Luka 1 73 hadi 78. Neno la Mungu nasema hivi: wapo aliyomwapia Ibrahimu baba yetu ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote, siku zetu zote. Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana, umtengenezee njia zake, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Uwajulishe watu wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Mstari wa 78, kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia. Mwangaza utokao juu umetufikia. Kwa kuwa mwangaza utokao juu umetufikia, maana yake uvuli na giza vimeondolewa, vile vya mauti vimeondolewa, na hivyo saa ya kumwabudu kiuhalisia ilikwisha kuja. Saa ya kumwabudu katika roho na kweli ilikwisha kuja. Katika Agano la Kale walifanya mambo mengi kwa namna ya sheria, walienda tuseme kwa mwili sana. Na Yesu anapokuja anakuta Wayahudi, Mafarisayo, Masadukayo wanakwenda kwa sheria. Ni watu ambao wako mwilini, wanaenda kwa mwili. Na Yesu anapokuja, anapowabadilishia mazingira, anapowaonyesha njia ya kuabudu kiuhalisia, wanapata shida, wanapata shida, wanapingana na Yesu, wanamkasirikia Yesu, lakini ni kwa sababu amewaonyesha njia iliyo sahihi. Hapa anasema kwamba mwangaza ujao kutoka juu ulishatujia, ndipo anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru imekuja. Kwa hiyo katika kumwabudu kiuhalisia, waabudu halisi ni hao wamepokea nuru, wanakwenda na kuangaza. Anasema hiyo katika Isaya. Anasema Mungu alitoa uwapo, aliweka uwapo kupitia Ibrahim kwamba atatujilia na kutujalia kutoka mikononi mwa adui, kutoka mikononi mwa adui. Tukishatoka mikononi mwa adui, anasema tuokoke na mikono ya adui na kumwabudu pasipo hofu, na kumwabudu pasipo hofu. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaabudu kwa hofu, na mpaka sasa kuna watu ambao yani hawana uhakika, wana mashaka mashaka, hawana utulivu. Hapa anatuelekeza kwa namna ambayo itatusaidia kumwabudu pasipo hofu. Maana yake sio kumwabudu tena kwa namna ya kibinadamu, bali kwa namna ya roho, kwa jinsi ya roho, katika roho, sio katika mwili, lakini tukamwabudu yeye katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Alishatoa wapo, akasema ametujilia. Kwa hiyo alishatujilia, Ametuletea wokovu kwa njia ya Yesu Kristo, kwa jina hilo, na kwa jina hilo hali ya hofu imeondolewa. Lakini pia kwa jina la Yesu Kristo nguvu ya uadui wa yule mwovu shetani imekwisha kuharibiwa, imekwisha kuondoshwa, na hivyo tumepewa kumwabudu pasipo mashaka, pasipo hofu. Kuna ambacho kimeondolewa ili sisi tuweze kuwa na uhuru wa kumwabudu. Tumwabudu kwa uhuru, sio kwa kifungo, sio kwa sheria. Watu wanafanya ibada kwa sheria, na ibada zinaongozwa kwa sheria. Ibada sio sheria ya Mungu. Wengine wanaongoza kwa taratibu za kwao, wengine wanaongoza ibada kanisani, wanazipeleka kwa kufuata sheria za kibinadamu. Kuna watu wamerudi Agano la Kale sana sana sana. Nataka nikwambie, kuna watu sasa hivi wako Agano la Kale kabisa. Kuna ambao walikuwa wametoka na wamerudi tena huko, kwa namna wanavyomwabudu Mungu, kwa namna wanavyoendesha ibada, kwa namna wanavyotoa sadaka, kwa namna wanavyoenda katika kumtafuta au kumtumikia Mungu. Ni kwa jinsi ya kisheria ya kibinadamu. Wapo wengi, wapo wengi. Na wapo ambao wamezama rohoni kabisa, wanamcha Mungu, lakini wanakutana na vita, wanakutana na msukosuko. Endelea kumwabudu, wala usirudi nyuma. Songa mbele katika kumwabudu kwa roho na kweli. Usirudi nyuma. Songa mbele katika kuendelea kumtafuta kwa nguvu zako zote. Songa mbele wala usirudi nyuma. Endelea kumtumikia kwa nguvu zako zote katika roho na kweli. Endelea mbele katika jina la Yesu. Baba anawatafuta watu wa namna hii ambao wamekubali kuendelea mbele na Yesu Kristo, wametoka Agano la Kale, wamekuja Agano Jipya, wanaishi Agano Jipya, wanafuata taratibu na kanuni na sheria katika Agano Jipya, sheria ya Roho wa uzima. Hawaongozwi na sheria za namna ya kibinadamu za kitorati tena, lakini sasa wapo katika Mungu wa kweli, katika roho na kweli, katika roho na kweli. Roho amedhihirishwa sasa, amefunuliwa wazi, na Yesu anasema anakaa ndani yetu, yuko juu yetu akituongoza, na anakaa ndani ili tuweze kumwabudu. Usikubali kurudi nyuma katika hali yoyote katika kumwabudu Bwana. Oh, mahali ulipo inawezekana kabisa unaona wanafanya ibada kimwilimwili, wanaabudu si katika roho. Tafuta upenyo wa kusonga mbele katika kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Jambo ni lile lile, usikubali kurudi nyuma katika kumtafuta Mungu kwa juhudi zako zote katika roho na kweli. Usikubali, tafuta upenyo. Haleluya! Tafuta upenyo ambao utapenya katika maombi, katika imani, katika neno. Tafuta upenyo ambao utakuwezesha kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kumwabudu ndani ya roho, si katika mwili. Umwabudu katika roho, si katika mwili. Umwabudu katika maongozi ya Roho Mtakatifu, sio katika maongozi ya kibinadamu. Umwabudu katika nia ya ndani ya kweli, katika hofu ya kimungu, sio hofu ya kitu kingine chochote. Anasema wapo waliomwapia, ametuondolea uadui na anatupatia kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote, siku zetu zote, kila siku, kila saa. Haleluya, haleluya! Kila siku, kila saa, umwaminifu Yesu, majira yote, nyakati zote, umwaminifu Bwana. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku, nitaimba haleluya. Maana yake tutamwabudu asubuhi, tutamwabudu mchana, tutamwabudu jioni, tutamwabudu usiku na hata milele tutamwabudu. Anasema hapa katika Luka, kwa utakatifu mbele zake siku zetu zote. Mstari wa 75, Luka 1:75, kwa utakatifu na kwa haki Mbele zake tuabudu siku zetu zote. Haleluya! Na ametujulisha habari za wokovu wake, ametujalia na kutujilia, ametujilia kwa nguvu, sio kwa udhaifu. Kwa hiyo katika Agano Jipya tuna nguvu za Roho za kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tumejazwa Roho Mtakatifu ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hatujajazwa Roho Mtakatifu ili akae tu. Lengo la kujazwa Roho Mtakatifu, lengo la kupewa Roho Mtakatifu na Yesu ni ili tumwabudu katika roho, huyo Roho aliye ndani yetu. Na Biblia inasema katika Warumi kwamba wana wa Mungu tawajua, ambao sasa ndio hawa halisia wanaoabudu Mungu katika roho na kweli, ni wale wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Anasema katika Warumi sura ile ya 8, wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Na wanaoongozwa na Roho maana yake watafanya kila kitu kwa Roho, wataenda kwa Roho, watamwabudu Baba katika roho na kweli. Jina la Yesu litukuzwe sana, lisifiwe milele. Mwili ulitolewa kuwa sadaka. Mwili wa Yesu ulitolewa kuwa sadaka takatifu ili aikomboe miili yetu, ili atuokoe kutoka nguvu za mwili na tamaa, ili tusimwabudu kwa sheria sheria au kibinadamu binadamu, bali kiroho kiroho. Haleluya, haleluya. Tumwabudu kiroho, si kimwili. Ndio sababu aliutoa mwili wake pale msalabani, na tunatakiwa sisi kuitoa miili yetu. Waabudu halisi wanapatikanaje? Labda tuone hapa katika Warumi sura ile ya 12, Warumi 12, namna ya kumwabudu katika roho. Hii hapa pia Warumi 12, nianzie mstari wa kwanza niende mpaka wa pili. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu mbele za Bwana. Tunatakiwa kuiachilia miili yetu. Ndio sababu nasema Yesu alitoa mwili wake kuwa sadaka, kuwa ukombozi, ili tukombolewe kutoka nguvu za mwili zile ambazo zinasababisha mtu kufanya mambo kimwili mwili. Tutoke kwenye nguvu za mwili, tukae kwenye nguvu za Roho. Roho ndiye atawale mwili, sio mwili utawale Roho. Roho atuongoze, sio mwili utuongoze. Tukiongozwa na mwili tunakuwa watu wa mwilini, tukiongozwa na Roho tunakuwa watu wa rohoni. Tukiongozwa na Roho tutaabudu kwa Roho, tukiongozwa na mwili tutaabudu kimwilimwili, tutaabudu kisheria sheria, tutakimbia kimbia ibadani, tutakuwa watu wa kuangalia angalia saa, tutakuwa watu wa kutafuta tafuta maneno badala ya kuabudu, tutakuwa watu wa manunguniko manunguniko, tutakuwa watu wa kukimbiza kimbiza ibada. Ibada zinakimbia kimbia, yani masaa mawili tayari watu wamechachamaa hivi, wanaona kama wamechelewa. Ni kwa sababu wanakwenda kwa mwili, hakuna roho hapo. Mahali palipo na Roho Bwana, Biblia inasema alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Alipo Roho wa Bwana hapo ndipo palipo na uhuru. Kama Roho yupo, hakuna uhuru wa kuabudu. Watu wanaona kuchoka, watu wanaona saa zimekwisha, watu wanaona wamecheleweshwa, na mtumishi naye anaona kwamba ibada imechelewa, na mtumishi naye anaona kana kwamba sasa ni wakati wa kukimbiza kimbiza, ibada iishi haraka, watu waondoke. Ndani ya masaa mawili tayari watu wamechoka, tayari manunguniko, tayari hapo hakuna uhuru wa kuabudu, hapo hakuna roho, hapo kuna mambo ya mwili tu. Ukubali usikubali, ukasirike, unune usinune, hakika ndivyo ilivyo. Biblia ndio inavyoniambia, ndivyo inavyosema. Kwa hiyo Biblia inasema tuitoe miili yetu iwe dhabihu, iwe dhabihu mbele za Bwana. Tukishatoa mwili wetu kuwa sadaka mbele za Bwana, basi unajua kwamba ukitoa sadaka huwezi tena Kuanza kuidai. Umeitoa, umeiachilia. Unaiachilia kwa sababu unajua umeiachilia mbele za Bwana. Huwezi kuanza kuidai ile sadaka uliotoa. Umesikia kabisa moyoni kumtolea Mungu sadaka. Labda utapata shida pale unapoona ile sadaka inatumika vibaya, unaweza ukajisikia vibaya. Sasa tukishatoa mwili wetu kuwa sadaka mbele za Bwana, maanake Bwana ndiye atakayetumia hiyo sadaka apendavyo. Amen, tuko pamoja. Tukitoa sadaka tunaiachilia, Bwana anaitumia apendavyo kwa sababu tumempa yeye. Sasa kama tumetoa mwili wetu mbele za Bwana kuwa ni sadaka kwake, maana yake tutauacha mwili autumie apendavyo Bwana. Hatutakuwa na kuongozwa nao au kuvutwa vutwa na mwili tena, kwa sababu tumeutoa kwa Bwana. Tukishautoa mwili wetu kwa Bwana, lazima tutamwabudu kiuhalisia, tutamwabudu katika roho na kweli, kwa sababu tumeuachia uwe sadaka kwenye madhabahu ya kwake, na kwa sababu hiyo basi atautumia huo mwili kwa utukufu wa jina lake. Mwili wetu utatumika mbele za Bwana bila kuangalia saa, bila manunguniko, bila kuchoka. Tutatamani kuendelea kuendelea. Haleluya! Tutatamani kuendelea na kuendelea. Tutatamani wakati wote tuzame, yani tuendelee kuabudu katika nguvu zote, katika nia zote. Kwa hiyo anasema itweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu. Yesu alitoa mwili wake ili kutununua, ili kwamba tusimwabudu kwa mwili, bali katika roho na kweli, bali katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo lingine hapa anasema katika Warumi ni kwamba wala msifuatishe namna ya dunia. Sasa hii ndiyo imemaliza watu. Watu wanafuatisha namna ya dunia. Kuifuatisha namna ya dunia maanake ni jinsi dunia inavyokwenda, ulimwengu unavyokwenda. Kwa watu wengine, watu wameingiza vitu vingine kanisani au ndani ya maisha yao ya Ukristo, wameviingiza vitu ambavyo vinawatesa, vinawafanya wakimbizane na dunia badala ya kukimbizana na Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Namna ya dunia inavyokwenda, kanisa hatuwezi kufuatisha namna ya dunia na tukakimbiza kimbiza mambo au tukafanya fanya pasipo utulivu na uongozi wa Roho. Hatutakiwi, tunatakiwa tufuatishe namna ya Roho. Tutafute au tufuatishe namna ile ambayo Yesu alituletea. Tusifuatishe namna ya ulimwengu. Na mtu au watu wanaofuatisha namna ya ulimwengu hawawezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hawawezi kuwa waabudu halisi. Kwa hiyo kinachowaondolea watu waabudu halisi ni kuifuatisha namna ya dunia. Hili ni mojawapo, kufuatisha namna ya dunia. Angalia mavazi watu wanaoyavaa wakani kuabudu. Angalia namna wanavyoendesha ibada. Angalia wanavyosema. Wengine wanasema Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Mungu anaangaliaga roho. Mungu anaangalia rohoni, anaangalia tu moyo. Sasa moyo umekaa wapi? Au kama ni roho, roho imekaa wapi? Imekaa nje ya mwili. Roho iko. Huu mwili ndio umebeba. Kama huu mwili ndio umebeba, na Biblia imesema huu mwili tulionao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, lazima litunzwe, liwe safi na liwe la heshima, mavazi ya heshima, mienendo ya heshima, uimbaji wa heshima mbele za Bwana. Sio kuimba na kukatakata viuno, sio kuimba na kurukaruka hovyo, sio na kuvaa kama tunavyotaka. Tunatakiwa kufuata au kuifuatisha namna ya Roho. Roho anatuongozaje katika kuvaa, katika kusema, katika kuabudu, katika kuenenda? Fuatisha namna ya Roho na Roho wa Mungu akakuongoze. Usifuatishe namna ya dunia, usifuatishe namna ya dunia. Warumi 8:3. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema hapo katika Warumi 8:3, nitasoma tena Warumi 8 mstari wa 3, alafu tutasoma wa 4, alafu tutasoma wa 5. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Alihukumu dhambi katika mwili, ili mwili wetu sisi tutoke katika mwili tukae katika roho, tuishi katika roho. Kisoma mstari ule sasa wa 4, mstari wa 4 anasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili. Sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya roho, bali kwa kufuata mambo ya roho, sio kwa kuifuatisha namna ya dunia, ila kwa kufuatisha mambo ya roho, sio kwa kufuatisha mambo au vile watu wanataka, kufuatisha vile Roho Mtakatifu anataka. Haleluya! Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Wale wanaomfuata roho hufikiri mambo ya roho. Kama wanamfuata roho na kufikiri mambo ya roho, basi wataabudu kwa roho, watamtumikia Mungu kwa roho, watamsikia Mungu kwa roho, watafanya kila kitu kwa roho, vile ambavyo roho anataka watafanya. Hata pale atakapotuelekeza kutumia akili za kawaida, akili zetu au nguvu zetu za mwili, tutajua na tutafanya. Kwa hiyo tunatakiwa kumfuata roho na kuwa watu wa rohoni ili tusonge mbele. Na namna ya sisi kuendelea kusonga mbele ni hiyo, lazima tumfuate Roho, tumsikilize Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu atuongoze, atufundishe, tumsikie yeye, atuelekeze yeye. Usikubali kufuatisha namna ya mwili, bali kubali kufuatisha namna ya Roho. Baba awatafuta watu kama hao. Mungu anakutafuta ukamwabudu, ukamtumikie katika roho na kweli, kiuhalisia, umfuate kwa uhalisi katika roho na kweli. Mungu anatafuta watu wa namna hii. Wewe ni mmoja wapo, kawe mmoja wapo. Wewe unayenisikiliza, unanitazama, ukawe mmoja wapo ambaye utamwabudu katika uhalisia, ambaye utamwabudu Mungu katika roho na kweli, ambaye unasikiliza neno lake na kutetemeka mbele zake. Baba wa mbinguni anatafuta, atakutafuta, ataendelea kututafuta, ataendelea kutusogelea, kutukaribia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia, amesema Baba. Neema yake iwe pamoja nawe, uendelee kumkaribia. Usikubali kurudi nyuma, kubali kwenda mbele. Mfuate Roho, fata mambo ya Roho, usifuate mambo ya mwili. Utaharibikiwa, utachoka, utaangamia. Mwili una uadui kati ya Mungu, unaweka uadui. Roho ana nia ya uzima na amani na kukupa kushinda. Amani ya Bwana ikae pamoja nawe, akupatie sasa nguvu na uwezo, uendelee katika kumwabudu katika roho na kweli, kutafakari ukuu wake, uweza wake na nguvu zake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu kwa ajili ya maombi. Taomba. Una udhaifu katika roho, una udhaifu katika mwili. Baba wa mbingu na nchi, Yesu Kristo kwa uweza wake atakujaza uzima, atakujaza nguvu. Huwapa nguvu wanaozimia, hata waliochoka atawapa uwezo waweze kutembea kwa nguvu na kupanda juu kama endavyo mbali sana yule aitwaye tai ndege. Yesu ni mweza, ni mwema na mwaminifu kwako. Karibu kwenye maombi sasa, karibu kwenye maombi. Sema pamoja nami: Roho Mtakatifu, ninakuhitaji kwa viwango vingine, ninakuhitaji katika kukuabudu, katika kukusikia. E Mungu Baba, unijaze na Roho wako. E Yesu mwana wa Mungu, Bwana wa utukufu, Mfalme wa wafalme, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, ninaomba unisamee, naomba unioshe kabisa. Sasa ninakataa kufuatisha mwili, ninakubali na ninataka kukufuata Roho Mtakatifu. Nikusikilize wewe Roho Mtakatifu. Mimi nakataa Kufuatisha namna ya dunia ya ulimwengu huu. Ninakubali kuifuatisha namna ya Roho. Roho Mtakatifu nisaidie. Natamani kufuatisha namna ya Roho. Sihitaji kufuatisha tena namna ya ulimwengu. Sihitaji kuenenda kwa mwili tena. Nahitaji kuenenda kwa Roho sasa. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana nisaidie. Tunaendelea kuomba, tunaendelea kuomba sasa kwa ajili ya hali yako, mwili wako, nafsi yako. Nguvu za Bwana zikujilie wewe uliye na unyonge na udhaifu kwa njia yoyote, mahali popote. Sasa ukapewe nguvu kwa jina la Bwana. Baba wa mbinguni anatutazama, anaweza yote. Sasa kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru udhaifu wote ulio juu yako kutoke, udhaifu katika roho kuachie, udhaifu wa kiroho uondokewe na hilo lililosimama linalokupa ulegevu na uvivu, uondokewe na hicho ambacho kinatesa maisha yako, kinatesa nafsi yako kwa jina la Yesu. Mateso yaliyowekwa juu yako kukutesa ninayakemea katika jina la Yesu. Ninaamuru nguvu zote na kazi zote za giza ziachie maisha yako saa hii. Wewe adui mtesi, na kuamuru toka juu ya huyo mtu, achia fikra zake, achia haraka fikra zake kwa jina la Yesu Kristo. Toka wewe utesaye na kuonea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante kwa uweza wako. Ninaomba ruhusu uponyaji, ninaomba ruhusu uweza wa nguvu zako umjaze msikilizaji na mtazamaji huyu, yeye ambaye pia anahitaji kusonga mbele katika masuala ya imani kiimani. Naomba mvike na uweza wa nguvu zako ili aendelee mbele katika nguvu za Roho, aendelee mbele akikutafuta we Bwana, aendelee kukutafuta zaidi na zaidi, maana wewe unapatikana. Na umesema utatuonyesha hazina zilizojificha, zile baraka zilizofunikwa funikwa na adui. Bwana utatuonyesha, na umesema unakwenda mbele yetu. Ninakushukuru e Baba mwenye rehema na neema. Ninaomba uweza wako tusaidie, ili tusichoke wala tusisimame, wala tusiache kukufuata wala kukutumikia, tukutumikie kwa nguvu zote. Naomba nguvu za Roho zikawezeshe vijana ili wakutumikie kwa nguvu ulizowapa katika jina la Yesu Kristo. Ninaikemea roho ya mauti na magonjwa iliyokaa juu ya mtu ambaye sai Bwana anasikiliza na yule ambaye pia yuko hospitalini hawezi hata kusikiliza. Ninaomba nguvu zako kwa Roho Mtakatifu na malaika wa uponyaji waende sasa, wapite kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Malaika wa uponyaji nenda hospitalini sasa. Malaika wa kuokoa nenda hata barabarani na mahali pa nchi kavu na kwenye maji na kwenye anga. Roho za mauti na ajali nazivunja na zipinga katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba uweza wako wa kimbingu ukawasaidia watoto wako, watumishi wako, watakatifu wako walioko duniani. Uweza wako wafunike Bwana. Wengine wako mazingira magumu ambako wanatishwa na kuzuiwa hata kukuabudu. Ninaomba uweza wa kimbingu wawezeshe. Naomba tuma malaika wako na utisho wako uende, ili waondolee vile vipingamizi na vile vitishavyo visiwezi kusimama tena tena, bali wao sasa wawezeshwe kwa uweza wako, wakalindwe na kuwa salama, wakakuabudu pasipo hofu, e Bwana, wakakuabudu kwa uhuru, mioyo yao ikakuabudu kwa uhuru. Bwana Yesu, ninaomba wavike uweza utokao juu. Endelea Bwana kuwatendea, kwa sababu ulipokuja Yesu, ulikuja ili tuwe na uzima, ulikuja tuwe na uhuru, ulikuja tupate nguvu za Roho, tukuabudu wewe katika Roho, tukufuate kwa jinsi ya Roho, tusiishiishi kimwili na kuenda kimwili, bali tuende kwa namna ya Roho katika nguvu za Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa uweza wako. Ninaomba mtu ambaye kuna kitu kinatembea mwilini, kinatembea mgongoni na tumboni, kinatembea kwenye miguu, kinatembea kichwani, kwa jina la Bwana Yesu Kristo ninakipiga hicho kinachotembea tembea kwenye mwili wako, ninakipiga katika jina la Yesu, ninakiharibu kabisa ile nguvu ya mauti na kuzimu, ninaikemea katika jina la Yesu, na iamuru ikatiliwe mbali, iachilie nguvu za nyoka na sumu za nyoka, na zipiga ziachie mwili wako na nafsi yako, na ziamuru zikuachie sai kwa jina la Yesu. Bwana akupe uzima na nguvu. Roho Mtakatifu wake Akujaze sasa kuinuka, akupe sasa kusimama, nguvu zake zikuwezeshe, magonjwa na vifungo vya mauti viharibike kwa jina la Yesu Kristo. Na ipiga hiyo nguvu inayozunguka zunguka bado, inayozunguka zunguka kwenye viuno, kwenye tumbo lako, na ipiga itoke saa hii katika jina la Yesu. Na ipiga hiyo mamlaka ya kipepo na iamuru kukutoka na kukuachia. Uwe na uzima sasa, uwe huru sasa, ufunguliwe kutoka vifungo hivyo katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana zipite kwako saa hii, na uweza wake Bwana Yesu ukuwezeshe kutoka hapo kwenye hilo shimo kwa jina la Yesu. Toka kwenye hilo shimo la mauti, shimo la giza, shimo la adui. Inuka kwa jina la Yesu. Inuliwa sasa, tembea katika uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina hili la Yesu. Tembea, inuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa uweza wako pale mitego ya mauti ilipoandaliwa katika barabara, kwenye nchi kavu na kwenye maji na kwenye anga, ninaivunja kwa jina la Yesu. Malaika wako waende, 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 waende pande zote na wapite sasa, zikavunjwe vunjwe kabisa zile kamba za mauti na mitego ya mauti iliyowekwa na ufalme wa giza katika jina la Yesu, iharibike yote yote yote. Malaika nenda, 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 piga, vunja, haribu pote pote, wasiweze, wasiweze, wasiweze kwa jina la Yesu. Hao wa giza washindwe, vitu vyao viharibike katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako na kwa ajili ya pendo lako. Ninaomba endelea kuachilia nguvu zako na macho yetu yaendelee kufunuliwa, watu wako waendelee kufunuliwa, macho yao ya ndani yapate kuona vile vya rohoni, wapate kuona vile vilivyofichwa, kama ulivyosema utatupa vile ambavyo vimefichwa, adui ameviwekea giza na kizuizi kwamba tusipate tusivione. Wewe ukisema ndio Bwana, hakuna wa kuzuia. Nguvu zako Mungu Roho Mtakatifu zikatawale zikamiliki kwa jina la Yesu Kristo, na iwe sasa. Ona kushinda, songa mbele katika jina la Yesu. Ponywa, funguka, uwe mzima. Amani ya Bwana Yesu ikae nawe milele. Amen. Barikiwa sana katika jina la Yesu. Karibu tena, karibu tena, karibu sana tena wakati mwingine katika YouTube channel hii ambayo ukitaka kuingia kwenye YouTube unapomwelekeza mwingine anaandika Elimlinzi Mbise. Na kumbuka jambo muhimu, na kuomba kumbuka kusubscribe hapo kwenye simu yako, chini utaona mahali hapana kengele, gusa hapo, lakini gusa pia kwenye kushare, kwenye kulike, comment, tutapokea sawasawa na mapenzi ya Bwana Yesu. Karibu katika mambo hayo, karibu sana, na neema ya Kristo pamoja nawe. Nikukumbushe tena kukuomba, endelea kuombea huduma ya uinjilisti vijijini tutakayokuwa nayo kuanzia mwezi wa kwanza mwishoni. Tuna maeneo mbalimbali ya kwenda na mengine ambayo tutapewa na Mungu. Tuombee, lakini shiriki huduma hizo. Ni gharama kubwa kusafiri na watu, kusafiri na vyombo na vitu mbalimbali. Tunaomba ushiriki vyovyote inavyowezekana kwa utukufu wa Bwana Yesu, kwa sadaka yako, kwa maombi yako, kwa mali zako na kwa kwenda na sisi au kwa vyovyote inavyowezekana. Karibu sana na Bwana akubariki. Neema ya Kristo pamoja nawe. Amen, amen.